Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano pamoja na kituo cha kimataifa cha kuhifadhi kumbukumbu cha kimataifa Data Center kilichopo eneo la Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Uzinduzi huo unaifanya Tanzania kuwa na kituo cha kwanza bora cha utoaji huduma za internet katika nchi za Afrika Mashariki na nchi za Maziwa Makuu. Kibwana Dacha anaarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuzindua kituo hicho cha kimataifa cha kuhifadhia taarifa na kumbukumbu kinachoendeshwa na kusimamiwa na kampuni ya mawasiliano ya TTCL, Dr. Bilali amesema kukamilika kwa awamu ya pili ya mkongo wa taifa pamoja na kituo hicho cha mawasiliano ya internet kutaiwezesha Tanzania kujitanua kiuchumi na kijamii kwa kuwa nchi za jirani na mashirika mbalimbali ya ndani na nje ya nchi yameanza kutumia mkongo wa taifa.
Imeahidi kuhakikisha kuwa inaendelea na ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano, the National ICT Broadband Infrastructure Backbone, kwa nia ya kuiwezesha Tanzania kuwa njia kuu ya biashara mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Waziri wa Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa amesema ujenzi wa mkongo wa taifa kwa mashirikiano ya Tanzania na China umeleta mageuzi makubwa ya tehama hapa nchini, hususan kupunguza kwa gharama za watoa huduma katika makampuni ya simu hapa nchini.
Nchi ambazo zimeunganishwa kwenye mkongo wa taifa ni pamoja na Kenya kupitia mpaka wetu wa Namanga, Sirari na Horohoro, Uganda kupitia mpaka wetu wa Mutukula, Rwanda kupitia mpaka wetu wa Rusumo, Burundi kupitia mpaka wetu wa Kabanga na Manyovu, Zambia kupitia mpaka wetu wa Tunduma na Malawi kupitia mpaka wetu wa Kasumulo.
Aidha, kituo hiki kina uwezo mkubwa wa kumuunganisha mteja na huduma inayofuata kwenye mtandao wa internet moja kwa moja bila kupitia watoa huduma wengine.
Most of the projects are very good, and the ICT project is among the best and the most successful.
Toka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.